Mtazamaji wa Global TV, tuko katika kijiji cha Naureni, katika kata ya Kiutu Sekei, halmashauri ya Arusha DC, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kontena ambalo liko nyuma yetu. Inasadikika miaka 10 iliyopita kuna mdau ambaye alileta msaada wa vifaa vya afya pamoja na samani za maofisini kwa maana ya kutumika kwenye shule na taasisi za umma. Miaka 10 iliyopita hapajawahi kufunguliwa, na hivyo vifaa vinasadikika bado vipo humo ndani, havijawahi kugawanywa. Lakini baadhi ya watu nao wanasadiki kwamba hivyo vifaa havimo humo ndani, wajanja wameshapiga. Global TV tumefika hapa kwa ajili ya kupata ukweli wa taarifa hizo. Kama kuna kitu humu ndani basi tufahamu, ili wananchi waondoke na hiyo kadhia ya kuendelea kusubiri wakiamini kesho kesho patafunguliwa na tuone msaada ambao tumeletewa, au wajue kabisa humo ndani hakuna kitu, wajanja wameshapiga. Na hili kontena ambalo lipo katika shule ya msingi hapa Sekei litolewe, liweke sehemu nyingine, au liuzwe au lipimwe vyuma chakavu, ili eneo hili libakie kuwa sehemu salama ya wanafunzi kucheza na kufanya mazoezi yao shule zitakapofunguliwa baada ya janga hili la corona kuisha. Mimi naitwa Korumba, tuwasikilize viongozi ambao watatueleza historia kidogo ya kuja kwa kontena hili na maamuzi ambayo wao wanaona yanafaa kuchukuliwa baada ya kimya cha miaka 10 ya uwepo wa kontena hili ambalo kwa sasa tunaweza kusema ni mali ya wanakijiji wa Naureni hapa Sekei kwenye kata ya Kiutu. Nasema watu pekee wenye uwezo wa kutunza historia ya jamii ni wazee. Niko na mzee wangu ambaye yeye anafahamu kuanzia mwanzo, siku ya kwanza ili kontena limekuja na limekuja kujaje hadi leo mwaka wa 10, kitu gani ambacho kimefanyika au kimetokea baada ya kuja kwa kontena hili. Unaitwa nani mzee wangu?
Edward Sharishoi.
Mzee Edward, hem tufahamishe ili kontena lilifikaje hapa kwenye kijiji chenu?
Lilifika hapa likiwa na vifaa vya michezo ya vilema na wazee wasiojiweza. Ina mabaiskeli, ina maviatu, inayo kila kitu complete, ni full container. Lakini baadaye ikatokea watu wachache wakagawana zile vitu, ikawa container limebaki, hatujui kwamba ina kitu au imeshakuwa empty.
Ililetwa na nani hii kontena?
Hii container kwa kweli sintafahamu kwamba ni container ambayo imeletwa kwa msaada ya wananchi wa kijiji hiki, lakini badala ya kuwa kwa wananchi ikawa kwa watu wachache vilivyopo.
Na ilikuja mwaka gani?
Ukweli ni kwamba sikumbuki.
Wadai 2010 hivi, miaka kama 10 imeshapita.
Ni kweli mtupu.
Okay.
Ndio.
Sasa wakati wanagawana mlishirikishwa nyinyi wanakijiji?
Hapana. Hapana. Hapana.
Sasa lipo kwenye kijiji chenu, wengine wanadai humu ndani kuna vitu kwa sababu halijafunguliwa. Ukweli uko wapi? Nyinyi mna uhakika gani kama humu ndani hakuna vitu?
Tuna ukweli kwamba hakuna vitu kwa sababu ambao walikuwa karibu wakati vitu vikigawanywa walisema kwamba viliisha, hakuna tena kitu kilichoko humo ndani, vile vya maana vyote vimeshapelekwa
Na viligawanywa kwa wanakijiji au kwa baadhi ya watu tu?
kwa baadhi ya watu.
Na mgao huo ulikuwa ni siri au kila mtu alifahamu?
Haya, ilikuwa ni siri kwa sababu sisi wengine kama hatujafahamu wala hatujapewa kitu yoyote. Ndio.
Lakini kama kijiji mlifahamishwa kwamba kuna msaada wowote ambao mmeletewa?
Tulijua kwamba kuna msaada ambao umeletwa, isipokuwa hatujui kwamba itagawanyweje.
Mwisho wa siku sasa wanaiambiaje serikali ambayo ndo hakimu wa mwisho au mtu wa mwisho wa kuwasaidia nyinyi kama wanakijiji?
Inatakiwa ashikwe muhusika ili kana kwamba tuweze kupata haki zetu, na kama haipo tujue kwamba tutapataje. Kama hamna basi tukomae kwamba hatuna.
Okay.
Ndio.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, unajua nini juu ya kontena hili ambalo lipo hapa shule?
Kwa kweli jua ile kontena mimi sijui sana, najua tu kidogo. Kuna kipindi ilikuja kama ililetwa vifaa vya msaada kutoka Ulaya nadhani.
Kutoka Ulaya au wapi?
Lakini baada ya hivyo basi uongozi uliokuwepo wakawa wamekula zile zote ambazo zilikuwa za maana.
Wakati wanachukua wao viongozi, mliitishwa kama kikao wanakijiji mkahusishwa au mgao wake ulikuwaje?
Ndio. Sisi hatukuitishwa kama wanakijiji wala kugaiwa, bali ni kwamba vile vitu vilikuwa vinasafiri usiku kwa usiku. Kwa hiyo tuliitwa tu kama kuvipanga. Kwa hiyo usiku kwa usiku ndio vitu vilikuwa vinatoka.
Watu wanajiuliza humu ndani kuliletwa nini?
Humu ndani kuletwa hizi mashine za kwenye hizi za maabara hizi kubwa, palikuwa na flat screen kubwa na mabaskeli na viatu na baadhi ya nguo na mameza, vitu vya ofisini, vitu vingine vingi zaidi.
Watu wengine wanadai kwamba humu ndani kuna vitu ndio maana hadi leo hii kumefungiwa.
Hakuna kitu chochote, vitu vyote vimemalizwa na wakuu.
Kwa nini wamefunga sasa?
Na wamefunga tu ili kuzuga wananchi, lakini hakuna kitu chochote humo ndani. Kwa sababu vitu vilikuwa vinazombwa na magunia, kama vile viatu vilikuwa vinazombwa na magunia vinaenda kuuzwa kule Kilombero.
Sasa nyinyi kama wanakijiji mnatamani nini kifanyike juu ya hili kontena ambalo limebakia kuwa kama scraper hapa?
Kwa mimi kama mimi nilikuwa natamani aidha ingetolewa au aidha ingefunguliwa angalau basi watu watafute namna ya kufanya, ingefanywa hata store ya shule.
Okay, sawa. Nakushukuru sana.
Asante.
Naitwa mzee nani?
Mzee John Mesuli.
Mzee John Mesuli.
Sasa kontena lilikuja kwa msaada wa kijiji. Nasema kuna vyombo vya misaada kusaidia watu walemavu na nini. Lakini mwisho wake sijaona kuna kitu yoyote imetolewa hapo.
Aliyetoa msaada huu alikuwa ni nani?
Kwa kusikia kwa watu nilisikia ni kuna mama mmoja anaitwa Merete. Alikuwa anakaa Sekei, labda kapitia kwa njia ya Kendo ndio kuleleta hapa sasa.
Kwa vilitoka Ulaya.
Vilitoka Ulaya.
Na humu ndani wakati huo vililetwa vifaa gani ambavyo labda mlifahamishwa kabla ya kugawanywa?
Walisema kuna baisikeli za walemavu na baisikeli za kawaida za kufanyia mazoezi na meza, viatu, nguo na vitu kama hivyo.
Baada ya kuja sasa wanakijiji mlifahamishwa namna ambavyo vifaa hivyo vingegawanywa?
Hatujafahamishwa. Hapana, tunasikia tu lakini hatujafahamishwa. Na muhusika.
Kuna watu wanadai bado pia humu kuna vitu humu ndani.
Sidhani kuna chochote humu. Boksi tupu hili.
Mbona kumefungwa kufuli? Si ishara kwamba watu wasichukue?
Hapana, walifunga labda ujue kuna vitu lakini hakuna kitu. Hamna chochote. Labda ukiingia wakifungua utakuta labda kuna meza moja haina shughuli yoyote.
Sasa kama vitu havimo humu ndani na wanakijiji mlioletewa msaada hamjashirikishwa kwenye kugawiwa, je, vitakuwa vimeenda wapi?
Watajua wale wakubwa wenyewe, mimi nitajua wapi sasa?
Kulikuwa ni
Alafu kuna mwenyekiti wa kijiji ndio angeuliza, au mwenyekiti wa kitongoji ndio angeweza kujua. Mimi niko nje sana na hao watu.
Mnavyoliona limekaa hapa kwenye kijiji chenu hili kontena, mnapata hisia gani?
Sisi tunaona tu kama ni gofu tu limekaa hapa bure, halina kazi. Na hata hivyo kuna kipindi amesema anataka kulichukua akaliuze, wakanyimwa.
Kwa hiyo unashauri nini sasa kwa nyinyi wanakijiji, serikali wafanyie nini? Kwa sababu lililetwa kwenu, serikali ikapokea, viongozi hao hao pia hawajawapa kile ambacho mlistahili kukipata kutoka kwa huyo mtu alileta msaada kutoka nje kwa ajili yenu.
Serikali yenyewe si ndio inaweza ikafuatilia sasa kuuliza kwamba ni kwa nini liko hapa na lina maana gani na vitu vilivyomo ndani vimeenda wapi.
Okay, sawa, tukushukuru sana mzee wangu.
Mtendaji, karibu sana. Kwa majina wanakuita nani?
Kwa jina anaitwa Twati Lendoya ni Sukureti, afisa mtendaji kata ya Kiutu, kata ambayo inaundwa na vijiji vinne, kijiji cha Sekei yenyewe, kijiji cha Naurei, Engorika na niseme tu kwamba kwenye mwezi wa pili tulishia kuwa na kikao cha ODC, kikao maalum, kwa ina maana kwamba sio kikao kile cha kisheria, na tukajaribu kugusia juu ya uwepo wa container ile pale kama unavyoiona wewe mwenyewe, maana umekwisha kuiona, na baadaye tukaona kama vile hatuwezi tukaiangalia ndani kwamba kuna kitu gani, kwa sababu haikuwa kikao cha kisheria, lakini tunaambiwa kwamba ni container kweli ilikuwepo, ililetwa kwa ajili ya msaada, na simkumbuki mfadhili aliyetuma, lakini walisema kwamba kulikuwa na vifaa mbalimbali huko ndani, lakini kwa bahati mbaya sijapata bahati ya kuiona. Niseme tu kwamba ni habari za kusadikika kwa sababu sijaiona sijaona mimi mwenyewe huko ndani ya container, na pia sijaona listi inayoonyesha kwamba labda kitu gani kilikuwepo huko ndani, lakini kwa maneno nimesikia kwamba kulikuwa na vifaa kama vitanda, kulikuwepo na darubini au microscope huko ndani, kulikuwa na vimeza na viti, lakini sikuona kwa macho, nilikuwa naelezwa tu na viongozi waliokwisha kutangulia kuwepo kabla yangu.
Watu wanasema kwamba vifaa hivyo kuna watu baadhi tayari wameshavihamisha kwenye kontena na kuwafunga watu macho kwamba kontena bado vifaa vipo ndani. Je, unaweza ukazungumzia swala hilo?
Naomba kwamba sitaweza kuzungumzia kwa sababu si habari zilizo kamili na niseme tu kwamba ingefikia hatua kwamba labda tumeunda hali ya kufuatilia vizuri zaidi, niseme kwamba ningekuwa na kitu cha kusema, lakini niseme tu kwamba inasema kwamba kwa vifaa havipo. Sasa nani kachukua vizuri? Naomba niseme tu kwamba labda tunafuatilia kikao tukikaa cha ODC cha halali sasa hivi sasa, basi tutaangalia kwamba basi vilipotea namna gani.
Hiyo sauti ulikuwa ukisikia ni ya mtendaji wa kata Kiutu ambaye yeye pia Baadaye ataitisha kikao kwa ajili ya kufungua hapa na kuona kilichomo humu ndani, au kama hakimo pia kilichomo humu ndani wachukue hatua zingine, kama ambavyo sisi Global TV wananchi wamelalamika, tumeamua kufuatilia swala hili ili ifahamike. Naamini viongozi pia wengine wenye mamlaka zaidi juu ya kutatua hii kadhia ambayo inawapa sintofahamu wakazi wa kijiji hichi na wakata hii ya Kiutu pia iliyopo huku Arusha DC, wanaweza wakachukua hatua zaidi ili ufumbuzi wa kilichokuwemo humu ndani, kama kimo basi kitumike, na kama kilishatumika basi wachunguze kama matumizi yake yalikuwa sahihi, ili hizi sintofahamu ziishe kabisa. Mimi naitwa Korumba Le Babas, ambaye kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kukuletea taarifa hii na wote waliohusika hapa tunawashukuru sana. Wewe pia unaweza kuwa sehemu ya taarifa hii, comment hapo kistaarabu. Kwa heri.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.